Wewe unayenifuatilia kupitia YouTube katika channel yetu ya Patmos TV Online. Kwa majina naitwa Nabii Eliya Kilagula, nikiwa chini ya kanisa hili la Patmos Ministry for All Nations. Ninao unabii ambao Mungu amenipa kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Mwaka huu 2022 serikali itawekeza zaidi katika elimu. Mwaka huu 2022 serikali itawekeza zaidi katika elimu. Itafanya maboresho katika elimu. Amen. Walimu wengi watapandishwa madaraja. Walimu wengi watapandishwa madaraja. Amen. Walimu wengi watapandishwa madaraja na wengi wataajiriwa. Lakini hali ya ufaulu mwaka huu itakuwa juu zaidi. Piga makofi mengi zaidi. Hali ya ufaulu mwaka huu itakuwa juu zaidi. Lakini pia kutakuwa kuna ufuatiliaji. Mamlaka husika, sekta husika ya elimu itakuwa inafuatilia walimu mmoja mmoja na shule zao juu ya maendeleo. Kwa hiyo wale ambao ni walimu wanapaswa kufanya kazi kwa bidii ili wasije wakaondolewa na watu hao ambao wamepewa kazi ya kufuatilia kama walimu wanafanya kazi yao. Amen. Lakini pia kutakuwa na mabadiliko katika ngazi ya juu. Amen. Kutakuwa na mabadiliko ya uongozi katika ngazi ya juu na hasa Wizara ya Elimu. Kutakuwa na mabadiliko ya uongozi ngazi ya juu katika Wizara ya Elimu. Kuna watu watabadilishwa vyeo na wengine wataondolewa kabisa. Makofi mengi.
Pia Mheshimiwa Rais amewabadilisha mawaziri kadhaa, mawaziri 9 kutoka wizara walizokuwa wakihudumia kwenda wizara zingine. Amembadilisha Mheshimiwa Jenista Mhagama ambaye alikuwa ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, amemhamishia ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi na Utawala Bora. Pia amemhamisha Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu, alikuwa ofisi ya Rais TAMISEMI, amemhamishia Wizara ya Afya. Amemhamisha pia Mheshimiwa George Simbachawene, alikuwa Wizara ya Mambo ya Ndani, amemhamishia Wizara ya Katiba na Sheria. Pia amemhamisha Profesa Joyce Ndalichako kutoka Wizara ya Elimu, amehamia kuwa Waziri wa Nchi, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Ofisi ya Waziri Mkuu. Pia amemhamisha Bwana Innocent L. Bashungwa, alikuwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, sasa atahamia Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Pia amemhamisha Profesa Adolf Mkenda ambaye alikuwa Wizara ya Kilimo, amehamishiwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Pia amemhamisha Dr. Dorothy Gwajima ambaye alikuwa na Wizara ya Afya, sasa ataenda Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Wenye Mahitaji Maalum. Pia Rais amemhamisha Bwana Mohamed Omar Mchengerwa ambaye alikuwa Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, amehamishiwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Pia amemhamisha Dr. Ashatu Kijaji, alikuwa Wizara ya Habari, Mawasiliano na TEHA, Teknolojia ya Habari, amehamia Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara.
Tatu, mwaka huu 2022 ni mwaka wa baraka. Piga makofi mengi zaidi. Mwaka huu 2022 ni mwaka wa baraka. Watu watabarikiwa sana. Maisha ya watu yatakuwa mazuri, na hasa wale wanaomwamini Mungu. Huu ni mwaka wa baraka. Maisha ya watu yatakuwa mazuri sana, watu watafanikiwa sana, na hasa wale wanaomwamini Mungu. Makofi mengi zaidi. Makofi mengi zaidi zaidi. Nne, mwaka huu watu wengi wataokolewa. Amen. Watampokea Yesu.
Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Tano, huduma za maombi na maombezi zitafunguliwa mahali pote Tanzania. Huduma za maombi na maombezi zitafunguliwa kila mtaa. Kwa ukiona inafunguliwa usishangae, ni kwa sababu mwaka huu watu wanapaswa kuokolewa. Makofi mengi zaidi. Sita, hali ya kiuchumi ya Tanzania. Amen. Wangapi mpo tayari kusikiliza? Hali ya kiuchumi ya Tanzania itakuwa nzuri, nzuri, nzuri sana. Piga makofi mengi zaidi. Hali ya kiuchumi ya Tanzania itakuwa nzuri, nzuri, nzuri sana, kwa kuwa kila mmoja atakuwa na uwezo wa kupata fedha. Piga makofi mengi zaidi. Saba, kuhusu afya. Kuhusu afya mwaka huu 2022. Kuhusu afya, Bwana anasema kuhusu habari ya afya juu ya wananchi wake, juu ya wakazi wa nchi hii, juu ya Watanzania, afya itakuwa njema. Piga makofi mengi zaidi. Piga makofi mengi zaidi. Afya itakuwa njema, watu watakuwa ni watu wenye afya, kwa kuwa Mungu amesharuhusu baraka imiminike kwenye nchi hii. Makofi mengi zaidi na zaidi. Makofi mengi zaidi na zaidi. Nane, kila kitu kitawezekana kupitia maombi. Chochote ambacho mtu atakitaka mwaka huu kitawezekana kupitia maombi. Piga makofi mengi zaidi. Tisa, jeshi la wanyamapori litaajiri watu wengi zaidi mwaka huu. Piga makofi mengi zaidi. Jeshi la wanyamapori, Mungu ameniambia jeshi la wanyamapori litaajiri watu wengi zaidi mwaka huu. Kwa hiyo kumbe wale vijana waliomaliza sekondari form 4 ambao watatamani kujiunga na jeshi wataajiriwa watu wengi zaidi. Makofi mengi zaidi na zaidi. 10, naweza kuona kwa habari ya kesi za nchi yetu. Zipo kesi kubwa ya watu tofauti tofauti wamefungwa, na wengine wako mahakamani, wengine wako sela, wengine wako magereza wakisubiri hukumu yao. Bwana ameniambia kuhusu habari ya kesi ya nchi hii, nchi ya Tanzania, juu ya wale watu ambao wana kesi ngumu, kesi kubwa. Bwana anasema kesi hizo zinaenda kuisha mapema kwa jina la Yesu. Piga makofi mengi zaidi. Piga makofi mengi zaidi. Namba 11, nikiwa namalizia. Namba 11, tunatakiwa tuiombee nchi yetu na wananchi kwa ujumla wamwamini Mungu na kumtegemea yeye peke yake, ili haya yote niliyoyasema yakatimie.